Ukiota ndoto hizi jua adui anataka auwe nguvu ya maombi ndani ya nyumba yako. Ukiota hii ndoto au hizi ndoto, jua adui anataka auwe nguvu ya maombi ndani ya nyumba yako. Ndoto hii ni pale ambapo ukiota ndoto kwamba unaona ndani ya nyumba yako kuna kunguru ameingia ndani, au unaona kuna bundi ameingia ndani, au unaona kuna paka zimeingia ndani, au unaona kuna mbwa zimeingia ndani, au vyura vimeingia ndani ya nyumba yako. Au kuna wengine unaweza ukaota ndoto kwamba ukaona umeme umekatika kwa ghafla ndani ya nyumba yako. Unapokuwa unaota ndoto za namna hiyo, zipo ishara nyingi ambazo zinaashiria kwamba utukufu wa Mungu umezimishwa ndani ya nyumba yako, na inatakiwa uombe, maanake kuna taarifa ambayo unapewa kwamba kuna adui amepata nafasi ya kuingia ndani ya malango ya nyumba yako. Kwa ukiota ndoto kwa mfano ndani ya nyumba upo umeme umekatika kwa ghafla, umezimika kwa ghafla, ni taarifa unapewa kwamba kuna shambulizi la adui limeingia humo ndani. Au ukiona mtu mpagani amefanikiwa kuingia ndani ya nyumba yako, mpagani tu ambaye ndani yake hajaja kuhitaji maombi kwako, hajaja kuhitaji msaada wa kiroho kwako, unakuta amefanikiwa kuingia ndani. Ukiona ishara za namna hiyo, jua kabisa roho ya udunia imevamia nyumba yako. Manake kama kulikuwa kuna wingu la maombi ndani ya nyumba, mlikuwepo mnaomba usiku, mlikuwa mnaomba mchana, mlikuwepo mnaomba majira fulani, lakini utakapoona hiyo ishara, jua kabisa nyumba yako imekamatwa na maadui. Kwa roho wa maombi atazimika hapo, atazimishwa hapo. Nini ufanye ukiota ndoto ya namna hiyo? Ingia kwenye maombi haraka sana kutoa hilo tegu au kuondoa hiyo roho nzito ambayo adui ameirusha hapo. Watu wengi walipoota ndoto za namna hii wakazidharau na wakaona ni jambo la kawaida, wakaona vyura vimeingia ndani ya nyumba au wadudu wameingia ndani ya nyumba. Walipoona ni jambo la kawaida, tokea hapo wingu la maombi likapotea, roho ya udunia ikawavamia, wakaacha kuomba, utakatifu ukaanza kupotea, wakaanza kujiona ni watu wa kawaida. Kwa hiyo unapoota ndoto za namna hiyo, kuona kwamba ndani ya nyumba yako kuna vitu ambavyo sio sahihi vimeingia, shughulika mapema sana na hiyo ndoto, kwa sababu adui anakupa taarifa kwamba wameshaingia, kuna namna maombi yako yalikuwa yanawaharibia, sasa wamesha kuweza. Kwa hiyo inatakiwa uingie kwenye maombi kutakasa nyumba yako, kutakasa malango yako, kuendelea kuita wingu la maombi litawale katika nyumba yako. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini ukihitaji msaada katika madhabahu yetu tukufu, chukua namba zetu ziko hapo katika skrini yako, unaweza kutufollow WhatsApp katika mambo mengi zaidi ya kiroho. Mungu akubariki na kutakia wakati mwema. Shalom shalom.